Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una ya rabb wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma ya rabbal alamin. Tuzidishie ilmu zaidi tupate kufahamu, tujifahamu kitabu chako na maneno yako ya arhamar rahimin. Arrahman allama alquran, na sisi tuingie katika rehma zake na katika jumla za rehma zake kutufundisha Qur'an. Tizama maana za aya zinapokwenda. Haya, ama baad, tumefika katika sura nini? Surati mpya, sura hii ya surati Lail, wal-laili idha yaghsha. Na jana tulikuwa tunazungumzia utangulizi tu basi kuhusu sura hii. Wacha tukamilishe utangulizi kidogo, alafu tuingie katika ayati inshallah. Nasema katika kila sura basi zina tabia zake, zina sifa zake, zina kitu chenye kuji distinguish, mazia hasa, yani kitu ambacho chenye kuonesha personality yake, ina identity yake wa kizungu anasema. Na sura hii katika jumla za identity moja tulisema kwanza aya zote zinamalizikia kwa nini fawasi zake kama ya alif maksura, yani kama ile ya yaghsha, tajalla, untha, ashqa, wattaqa ila akhiri, zote kama ilivyokuwa sura iliyopita ile tumesema inaishia ha ha washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wala yakhafu uqbaha, zote mpaka mwisho aya 15 ha ha inamalizikia, na hii inamalizikia kwa kama bata yule alifu ya maksura naita yaghsha. Lakini katika jambo pia lilikuwa ajabu katika Qur'ani kwamba tunaona aya zake fupi, sura fupi, aya 15 20, lakini kuna mambo ya ajabu ndani yake. Leo tukitazama sura hii, mfumo wa nini, neno na mukabili yake, tibaq wanaita au mukabil. Tazama unakuta lail mwenziwe ni inakabiliana nini, an-nahar, wal-layl wan-nahar. Ukitazama unakuja dhakar, mwanamume, al-untha mwanamke. Ukitazama inakuja yusra, opposite yake, mukabili yake usra. Ukitazama utakuta neno mfano al-ashqa inakuja mwenzio mukabil nayo al-atqa. Ukitazama kuna neno akhira, kuna al-ula. Ukitazama kule saddaqa, fa man saddaqa wa saddaqa bil husna, ya pili wakadhaba, saddaqa na kadhaba, mukabili yake husna. Na ukitazama hata haya maneno yake, kuna kitu lugha, katika lugha ya Kiarabu na katika lugha yote kuna kitu cha atafdhili, maneno yanayotumika bora zaidi wanaita kwa kizungu superlative. Hizi tafdhili iko kama al-yusra, neno yasir, aisar, al-yusra, al-kubra. Mfano hapa kuna al-yusra, kuna al-usra, kuna al-husna. Yani aya ndogo ndogo 21, lakini ndani yake mna mambo chungu zima ya kuzingatia kabla hata hujaanza nini tafsiri. Kwa ufupi basi nitakuongezea hii katika nini utangulizi wa sura hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bila shaka wal-laili idha yaghsha. Mfumo ambao tushazoea katika sura ndogo ndogo, naanza kwanza viapo. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu anatumia viapo katika sura hizi ndogo ndogo nyingi? Wal-laili wal-fajri wad-duha wal-asr, zote viapo hivi. Na tena viapo hivi wakati, dalili ya kuonyesha umuhimu wa wakati. Kila wakati fulani, walfajri, Mwenyezi anaapa na alfajiri. Unajua alfajiri mna mambo gani ndani yake? Ndani yake mna mambo chungu zima. Walaili, usiku, mambo mangapi yanayotokezea katika usiku? Wadhuha, umuhimu wakati wa dhuha. Walasr, time za alasiri. Lakini walasr Mwenyezi Mungu anaapa kwa nini? Kwa wakati alasri, bimaana ukiacha ile nyakati za alasiri baada ya dhuhuri, alasri maanake time yote katika wakati wote alioumba Mwenyezi Mungu.
Fi ai asrin, katika zama, yani asri maana zama zozote zile. Naam, kama ilivyotumika neno dahr na al-asr. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri, wakati fulani. Hin ni wakati mdogo katika asr au katika dahr. Kwa hiyo al-asr ni wakati wote, dalili ya kuonyesha umuhimu wa wakati. Lakini hapa anatuonyesha umuhimu wa usiku. Usiku, anzur, anasema nini? Walaili, kiapo. Na tumesema sura nyingi zilizokuja hapa ziwapo tokea mwanzo, wanaziati na nyinginezo. Walaili idha yaghsha wassamai wattariq wassamai dhati lburuj waladiyati dhabha. Hizi zote ni viapo vingi. Ukitizama mifumo ya viapo kuanzia chochote katika sura hizi, dalili ya kuonyesha kwamba sura hizi zimeshuka mwanzo. Sura hizi wameshushua Makureishi maluni hawa wasiotaka kusilimu hawa na ushirikina wao, mpaka imebidi hata kumlazimisha Mwenyezi Mungu kuleta nini? Kumlazimisha, lakini tunasema lugha ya kinini ya kibinadamu kwamba Mwenyezi Mungu ametaka kuwadhihirishia, kuonesha umuhimu wa hivyo vitu anataka kuvielezea katika ayati hizi kwa viapo. Maanake yote analeta kiapo, maanake anakusudia nini? Kutia umuhimu katika lile anataka kusema, au sio? Kadhalika hapa imekuja hii walaili idha yakhsha, na Mwenyezi Mungu anaapa walaili, anaapa na usiku, idha yakhsha, anaapa kwa usiku unapofunika. Na hii unapokuwa usipotia maf'ulun bihi, utii mtendwa wa anaapa kiapo kwa chini wa al-laili ni wakati, nyakati za usiku, idha inapo nini, yaghsha inapofunika. Sasa inafunika nini? Mwenyezi Mungu anataka wewe uende na akili yako uzingatie vyote vyenye kufunikwa. Basi neno kwamba nini, angelisema tu walaili idha yaghsha an-nahar, خلاص kishaifunga kwenye nahar. Walaili inaapa kwa usiku unapofunika mchana, si kishaifunga kwenye mchana, lakini kakuachia idha yaghsha, anataka uende tadhhab kila madhahib, uende kila unapotaka kwenda, ili utakaye utafakar. Takuachia maksudi, kwa sababu usiku haufuniki mchana tu, unafunika mambo mengi, au sio? Alghashyan yaghsha, na hili neno yaghsha tujue kwamba ni maana kufunika, na Allah subhanahu wa ta'ala amezitumia yaghsha nyingi sana katika Qur'ani kufunika. Maana ukitazama wewe mara nyingi ukitaka kujua neno lilivyotumika wingi gani katika Qur'ani, nenda katika Google, mwenye kuandika Kiarabu andika al-yaghsha, kalimatu yaghsha fi al-Quran au kama warada fi al-Quran, utaona basi moja katika zile imeandikwa nini, alayat allati warada fiha kalimatu yaghsha. Au tazama utakuta inna rabbakum alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, ni Mola wenu aliumba mbingu na ardhi katika siku sita, thumma stawa ala al-arsh. Istiwa ala al-arsh, ikisha baadaye inafuatia nini? Yughshi al-layla an-nahara, yughshi al-layla an-nahara. Kwa hivyo hapo mshapata maana wal-layli idha yaghsha, maana yake nini? Maana nenda katika aya hii uliyoisoma katika sura Araf aya 54, yughshi al-layla an-nahara, unakuja usiku unafunika mchana, au sio? Halafu lakini kakupa maana zaidi yatlubuhu hafitha, kwa pole pole na kwa spidi unaingia ingia usiku unaingia mchana, mchana unaingia usiku. Unaona ukikaa magharibi pale ghafla kidogo kidogo kiza kinapotea, usiku unafunika mchana mpaka kiza. Haya, wakati wa isha uingia. Alfajiri unaona kiza kiza, mara kidogo kidogo unapambazuka kidogo kidogo, mwangaza unazidi, mara mchana unaingia, mara ile jua linapanda hafitha. Hiyo aya moja. Utakuta aya nyingine, وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل ثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار. Na hapo akasema inna fi dhalika alayat, katika mambo hayo aliyotaja ni dalili na ishara nzito, basi min liqaumin yatafakkarun, kwa wale watu ambao nini wenye kutafakar. Wa min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan Yaghsha taifatan minkum ila akhir aya. Alafu tazama Firaun alivyokuwa anafuatia, anafuatia Musa na kaumu yake Musa. Faatba'ahum Firaun, Firaun akafuatia bijunudi na askari wake. Sura Taha aya 78. Alafu nini hasa Mwenyezi Mungu katika aya hii anasema faghashiyahum min al-yammi, faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, kawafunika kile nini katika yam. Yam nini? Yam imetumika mara mbili katika Qur'an nafikiri, na al-bahri imetumika na zote kwa Musa na katika al-bahr. Inapokuwa bahari katika maji mengi, la maji ya kupita kwa salama mpaka ufike, ishapasuliwa bahari sehemu mbili, lakini Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha yam ni maji kidogo kuliko bahari isipokuwa tu hata kwa udogo wake maji tumewagharikisha, tumewazamisha. Yam imetumika zaidi na kuzamishwa. Kwa nini? Kuzamishwa katika bahari zaidi imeambatana na kuangamiza zaidi kuliko nini na bahari, kwamba kwa kutumika kwa vinginevyo. Halafu faghashaha ma ghasha fabiayi alai rabbika tatamara, katika sura Najma, Najmi au kule alipofika thumma dana fatadalla fakana qaba qausain fauha ila abdi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa fatumaruna ala ma yara walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidrati almuntaha. Alipomwona Jibril katika sidrati muntaha, indaha jannatul mawa idh yakhsha sidrata ma yakhsha. Huu mti wa mkunazi wakati unapofunika vitu vyenye kuvifunika, kakuachia hivi ufahamu mwenyewe imefunika nini. Kwa hivyo hapa walaili idha yakhsha inafunika kitu gani? Inafunika mchana, inafunika jua, inafunika watu, inafunika ardhi, inafunika dunia yote, inafunika vyote, vinaingia katika nini? Walaili idha yakhsha. Kwa hivyo tumezungumza masala ya kwamba neno kama hivi yakhsha tunaziona chungu zima kule katika nini, katika sura Ibrahim pia tunasoma nini, yubadilullahu laila nahar, anasema katika nini, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar wa tara al-mujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfar sarabiluhum min ghashyan, utawakuta katika adhabu nguo zao kwenye zalami. Wataghsha wujuhahum an-nar, taghsha ina unafunika nyuso zao, unafunika kwa moto, moto unafunika nyuso, yani huoni wao, unaona moto tunawaka. Wataghsha wujuhahum an-nar. Inatosha kuelezea maana yaghsha, na tunajua kwamba leili yughatti, yafunika. Yaghsha bi maana yughatti, inafunika. Yughatti nini? Yughatti ash-shams, yughatti al-ard, yughatti dunya, yughatti kulli shay bidhulmatihi, kwa mwangaza, kwa kiza chake unafunika kila kitu. Na hii kama tulivyoeleza jana kwamba aya hii inapa picha kwamba nyinyi sasa hivi mko katika kiza, katika upotofu, katika ushirikina, katika kuabudu kila aina ya ibada, mko katika kiza na shetani amekufunikeni uzuri. Mwenyezi Mungu anataka kuelezea kwamba karibu enyi Makoreshi, karibu rehma za Mwenyezi Mungu zitashuka, na wanahari utupotajalla, utupodhihiri kwa madaha na kwa nini sasa, walaili wasubhi idha tanaffasa, na hapo Mwenyezi Mungu na asubuhi utapovuta pumzi ukatokeza ukaonesha, idha tajalla, yani tajalla maana kudhihiri, kutokeza kwa nguvu zake na mwangaza wake na nini, wajua wanahari idha tajalla. Kwa hivyo usiku, unzur ila al-layl wama fihi min as-sukun. Allahu akbar, ule utulivu uliokuwepo usiku, as-sukun. Na kama wanavyopenda sana kusema ahlu qiyamul layl, maqiyamu layl wanasema nini? Wanasema wa kaifa yakhlu kullu habibin bihabibi. Allahu akbar, usiku unapoingia, tara alhabibu yakhlu bihabibihi, yani mtu anakwenda ataka ule kujipwekesha, we mbali na watu, mbali na familia, watoto wake, mke na nini, yuko katika khalwa, katika nini, yuko peke yake yeye na Mola wake.
Akinama, akinuka, akisujudu, akiomba, akilia, hayote haya nini? Anasema hata wanaposema wengine kwamba walaula qiyamu llail, anasema nini, isingelikuwa lama kanat lilaisha halawa, wala isingelikuwa na utamu usiku, maisha yasingelikuwa na utamu wote, ingelikuwa sio qiyamu llail. Kwa hivyo usiku una mambo mengi, na hapa na usiku. Usiku jamani, wa kuchuma thawabu, nyinyi umekuja kufunika mpate nini? Mpate sukunu, kimya, kila kitu kinalala. Watahinu tuyuru ila aukariha, tahinu tuyuru wanasema ila aukariha, wanahamu ndege kurudi kwenye nini, vijumba vyao, kwenye mayai yao, kwenye nini, vifaranga vyao, kwenye nini. Watahinu tuyuru ila aukariha, aukar wakri, yani kijumba cha ndege. Na anasema kaifa tahdau alharaka, haraka zote, gari pita, pikipiki, nini, ndege zinaruka, hata ndege zinaendelea, lakini si kwa wingi wa nini. Tuache ndege, maanake ndio usiku na ndege nyingi zinaruka, lakini kwa ujumla ghasia zote, kelele zizi, magari yanapita huku, huyu anapiga kelele, huyu anauza, huyu ananunua, huyu anapigana, lakini usiku kila mmoja akajifungia katika nyumba yake. Utulivu, alhuduu wasukun. Wa min ayatihi, katika aya zake, dalili ya Mwenyezi Mungu kutujalia usiku ili tupumzike sisi. Wa min ayatihi, katika surati Rum, wa min ayatihi, na katika dalili zake, ishara zake, utukufu wake, manamukum billaili wan nahar, kulala kwenu usiku. Kwa hivyo kaifa, kila kitu kinalala, kinakuwa kimya, au sio? Na usiku huyu alaili kwa ajili ya nini? Lisukun waraha, utulivu na raha, wanaum na kulala, walhuduu, kimya kabisa, wanahar lisai walaish, kwenda mbio na kutafuta riziki na kutafuta kwenda mbio. Kwa hivyo wajalna nahara maasha, lakini wajalna laila libasa, nguo ya kufunika, yughati, ndio hiyo yaghsha. Kwa hivyo tukitizama hapa kwamba vitu vyote vinatulia. Tizama, usiku huu umemsababisha binadamu kwenda kulala. Yanam wa kaifa yanam, analala vipi? Wewe mchana unaotafuta usingizi hawezi kuja, lakini ukiweka tu kichwa usiku tayari. Kaifa yanam. Halafu ikiwa kalala, wa aina yadhhab, anakwenda wapi? Mtu kilala, kumbe ndo kwanza kapiga stati chombo chake, anaondoka. Mara huyo yuko nchi nyingine, huyo yuko, si tuko katika ndoto zetu, au sio? Bwana yuko mbali, huyu mwingine kaenda vitani pigana, huyu mwingine kapanda farasi, sijui anakwenda wapi, huyu mwingine si aina yadhhab. Hebu niambie, subhanallah, ayat al-lail, usiku, ayat, dalili chungu nzima za ishara za utukufu wa Mola subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini analala? Taban ashani raha. Mwenyezi Mungu kamjalia bila kulala asingeweza kupata nguvu tena za kufanya kazi kwa pili. Na hii dalili unaiona, mtu akifanya kazi mfululizo siku tatu mfululizo hajalala, anaweza kweli? Haizi. Unapopumzika moyo unatulia, unapiga kidogo kidogo, damu inazunguka kwa kiasi, moyo unapata nini? Unapata kupumzika katika harakati za kwenda mbio na kuruka huku na kufanya hivi na kubeba hichi na, lakini moyo unahitaji kupumzika na tanafus, pumzi unavuta zaidi na yani usagaji wa chakula ndani ya mwili unakuwa kidogo kwa taratibu. Kwa hivyo usingizi ni hikma kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Ayati za usiku moja ile kwamba mtu alale apate kupumzisha mwili wake apate nguvu tena na kulala kulala ndo kufa kudogo, almautatu sughra. Unainuka wewe asubuhi umalisha maisha yako, alhamdulillah alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur, bismika allahumma amutu ahya. Ukitaka kulala usiku, kwa jina lako nakufa na kufufuka. Kwa hivyo katika kiza cha usiku, dhulmatul layl wal layli idha yaghsha, na asrar za usiku, siri nyingi, na shurur za usiku, shari nyingi. Leo nasoma qul a'udhu birabbil falaq, ewe Mola najikinga kwako na wewe ndio Mola wa nini wa usiku unapotaka kupambazuka.
Min sharri ma khalaq, najikinga kwako na shari ya kile ulichokiumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, ghasiqin unapoingia usiku pale. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Sura zote, aya zote hizi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wewe kujikinga, ukamwambia Mwenyezi Mungu jambo moja tu, kwa kumwita mara moja, qul a'udhu birabbil falaq. Mambo yote athari za nje ya kiwiliwili chako Mwenyezi Mungu anakuondoshea taratibu sana. Sema tu basi a'udhu birabbil falaq, najikinga wewe Mola mwezi wa mapambazuko, min sharri ma khalaq, kwa vile ulivyoviumba, wa min sharri ghasiqin, na shari ya usiku kiza, idha waqab, kiza kinafanya nini linapoingia, wa min sharri nafathat yanfuth, mwenye kupuliza mambo ya uchawi na nini haya, shari nafathati na shari ya nini wanaopulizia fil uqad, mafundoni, wa min sharri hasidin, kutoka nje ya mwili wako idha hasad. Lakini tazama, umemwomba Mwenyezi Mungu mara moja, qul a'udhu birabbil falaq, min zote shururi hizi. Lakini unapokuja qul a'udhu birabbin nas, shari ya ndani ya mwili wako, nafsi yako inakufanyia waswasa ile ni kubwa sana, inahitaji kila dakika umwombe Mwenyezi Mungu. Qul a'udhu birabbi nas, maliki nas, ilahi nas. Mara ngapi umemwomba Mwenyezi Mungu kwa sifa zake tatu, rabbi nas, maliki nas. Kwa nini? Kwa sababu hii moja, min shari alwaswasi alkhannas, na shari wasiwasi wa shetani yule khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas, mwenye kutia wasiwasi nini katika nini vifua vya watu hawa, tena min aljinnati wan nas. Tukija katika taban usiku wal idha yakhsha, kuna mambo mengi ya kuelezea na aya ya pili inasema wanahari, na anaapa kwa mchana, idha tajalla, unapodhihiri. Na mchana bila shaka lazima uje, al-laili uje na usiku. Wa ikhtilafi al-layli wan-nahari la ayatin liuli albab, au sio? Na walladhi ja'ala lakum al-layla wan-nahara khilfa, kajalia hii inafuatia yakhlufu, inakuja nyuma yake. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkar, anataka kukumbuka, au arada shukura, au anataka kumshukuru Mwenyezi Mungu ashukuru. Ukiondoka usiku ukija mchana, ukiondoka mchana ukija usiku, khilfatan yakhlufu wa hadha yakhlufu hadha, hii inakuja baada hii inakuja hii, yote ni kwa mwenye kutaka kukumbuka na kutaka kushukuru. Kuna shukrani nyingi. Ungeliwachwa mchana moja kwa moja, maisha yote yangefisidika. Ingelikuwa usiku moja kwa moja, maisha yote yangelifisidika. Maana ingelikuwa kama aya tumesoma kabla juzi, nafikiri jana, qul araitum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmada au layla sarmada. Sarmada yani mfululizo, usiku au mchana, moja kwa moja usiku ila yaum al-qiyama. Man ilahun ghairu Allah, Mungu gani ghairi Allah atakuleteni mchana akijalia usiku moja kwa moja, au akijalia mchana moja kwa moja atakuleteni usiku, taskununa fi, mchana kutafuta riziki. Kwa mimi kwa rehema zake, min rahmati amekujalia laila wa nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadli, ili mpate fadhila zake kwenda kutafuta riziki. Kwa hivyo iadat hayawiya lilmakhluqat, kuwarejeshea uhai tena kwa viumbe, kunahitajia usiku kuondoka, kutoweka na mchana kuingia. Hapa tushapata kwamba hizi ayat aya mbili, al-lail wan-nahar, dalili ya kuhitaji shukrani sana. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak, hujaumba ovyo ovyo tu vitu hivi bila sababu. Subhanak, ee Mola, kama ulivyoturehemu duniani ukatuletea usiku na mchana, tukaweza kutafuta maisha yetu, tukapata kupumzika ili maisha pate kuendelea, usiku mchana, usiku mchana, unapumzika unafanya kazi, unapumzika unafanya kazi. Hujaumba bure. Kwa sababu hiyo ndio hizo akasema la ayat, basi si kila mtu, liulil albab, ashabul uqul, wenye kuweza kunini, wenye akili, wenye kuweza kufikiri hayo wakajua umuhimu wake. Kwa hivyo kama ulivyoturehemu ukatuletea usiku mchana, rabbana faqina adhaban nar.
Unaposoma inna fi khalqi samawati wal ardi, aya za mwisho Surat Al-Imran, natakiwa mtu asome kila siku alfajiri hizi, asome aone kwamba mna dua chungu zima ndani yake, mnakutafakar. Alladhina yadhkuruna Allah qiyama wa qu'udan ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, katika nyakati zote anamdhukuru Mwenyezi Mungu na wanatafakari katika kuumbwa mbingu na ardhi. Bila shaka hujaomba batili ovyo ovyo tu. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, mnafikiri tumekuumbeni bure bure tu mje tumfanye mnavyotaka alafu muondoke tu. Maana lakum kwamba nini, la tubathuna, hamtofufuliwa, la turjauna, hamtorudi kwa Mola abadan, mtarudi, mtafufuliwa na mtarudi kwake na adhabu au raha za milele za kusubirini. Inshallah majalna min ahli janna, Allahumma ja'alna min ahli janna. Kwa hivyo tukiondoka katika aya mbili hizi, viapo viwili hivi, kinakuja kiapo cha tatu. Kabla hajaleta jawabu ya kiapo, wama khalaqa dhakara wal untha, wama, na kwa yule aliyeumba. Ma haijatumika man hapa, imekuja ma. Wama khalaqa dhakara wal untha, wanasema man qabla lilaqil, kwa binadamu wanasema man, sio na ma kwa kitu kisichokuwa na akili, lighairi aqil. Hivi ndio wanasema kawaida ya Kiarabu, sio? Lakini inapokuja ma inakuwa aam, more general. Inapokuja ma lilazama, litafkhim, kuzidisha utukufu wake. Hata hapa limetumika badala kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuumba kila kitu, imekuja kwa ma, sio kwamba man na kwa binadamu ndio kwa inasifika na ma ni kitu kisichokuwa na uhai, au ukasema kwamba ukakidharau. La, hii inaleta maana zaidi. Kama unaposoma katika sura aya ya mwisho kule, wayalamu ma fil arham, na nini, na anajua yale yaliyokuwemo katika matumbo ya wanawake wote, ikiwa binadamu, ikiwa wanyama, ikiwa nini. Wayalamu ma fil arham, ma hajasema man, maanake alisema wayalamu. Na wengi wanaotaka kutia ila katika Qur'ani wakasema haya, tazama Qur'ani nasema ma badala kusema man, wayalamu man fil arham, man kwa mwanamke, mwanamume, man au man lilaqi kwa binadamu. Nani kuambia kwamba ma kwa binadamu tu, arham zote na wanyama na kila kenye kuzaa, au sio? Na ma sio kwamba mwanamke mwanamume tu, ma ama kwa kila kitu, uhai wake, maisha yake, riziki zake, vitendo vyake, kila kitu ma. Sasa hapo ukitizama ma inaleta maana kubwa zaidi. Wama khalaqa dhakara wal untha, na kwa yule aliumba dume na jike, mwanamme na mwanamke. Wama khalaqa dhakara wal untha. Taban hii dalili ikiwa katika kiapo ina maana uzingatie. Kwa nini? Kwa nini Allah ameumba nini? Mwanamume na mwanamke. Hayo wewe jiulize, kwani kuna haja ya kuwepo lazima wanawake tunataka midume tuwe peke yetu? Kwa unaweza kuishi bila mwanamke na mke wa dume, sitafika wakati nyote mtakufa, mshahara ulimwengu umekwisha. Ili albaqa linau ibakie, kile kitu kiendelee, lazima kuwepo na tawaruth, kuwepo kuzaa, kuwepo takathur, reproduction, ili nini iendelee. Na kwa hivyo subhana alladhi katika sura Yasin ametumia subhana, na haiji subhana kwa kuanza katika neno lolote linataka kusemwa baada ya subhana, ila jambo tukufu, jambo kubwa kabisa, hata ikafika nini kutaja sifa ya Mwenyezi Mungu ya ukamilifu wa kila kitu, asiyekuwa na upungufu hata chembe chochote, hakuna upungufu. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Ametakasika yule alimchukua mja wake, alimpeleka safari ya Masjid Haram, min Masjid Haram ila Masjid Aqsa, Makka mpaka Beit Maqdis Palestine, alafu kisha baadaye akampaisha hapa. Fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay. Tazama subhana inapokuja, fa basi subhana, ametakasika Mola alladhi ambaye biyadihi, katika mikono yake malakut kulli shay, ufalme mulk ni mdogo, malakut ufalme mkubwa kabisa.
Ukitia an ut, ukiongeza katika neno rahma, rahman, taghut, tughyan, taghut, ut na an ni kukabir, kukifanya, kukiadhimisha jambo. Fa subhana biyadihi malakut kulli shay, ufalme wote sio dunia tu, wa dunia na akhera na pepo na kila kitu. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, anatuambia aliyetakasika yule ambaye aliyenye khalaqa, aliumba al-azwaj zoji pea jozi mbili mbili, kullaha, kila kitu, mimma tumbitu al-ardh wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun, wenye kutoka katika ardhi, wenye kumea katika ardhi na kuota, na katika binadamu na vingine msivyojua, mtakuja kujua baadaye. Wasema sasa tushajua hiyo la ya'lamun, tushajua kwamba atom ya kila metal yoyote, element yoyote, metal yake nini, atom yake, smallest particle ya jambo yote, element na kwa element na kwa nini atom. Hasa ndani ya atom kuna jike na dume, kuna nini, protons na electrons. Basi hiyo tunalojua, kuna vingine hamjajua bado. Macho yenu mnaona mavirus na nini bado, au germs kwa vidogo kabisa. Kwa nini? Very powerful electronic microscope. Sasa baada hapa vumbweni vikubwa zaidi kuliko electronic microscope, mtaona vilivyofichika mima la yaalamuna. Na hayo utaona bado wenzenu watakaokuja baadaye watagundua zaidi, powerful zaidi, yenye nguvu zaidi, wakaona vitu visivyoonekana. Wanafikiri vyote tunaviona sisi tunaviona utukufu wa Mwenyezi Mungu wa binadamu. Hebu hisabuni ni wangapi natoka Adam mpaka siku ya Kiyama, wangapi binadamu? Na nyinyi binadamu yote kwa wakati wote ukisimama, jihisabuni ulimwengu mzima mko mabilioni ngapi? Mchi moja tu sisimizi wake alikuwepo, basi wanapita umma wote. Mchi moja haja leo sisimizi alikuwa ulimwengu wote. Huyo mdudu mmoja, tafuta wadudu wengine, viumbe vingine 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 vingine. Ameumba vingi, tizama samaki, tizama ndege, tizama wadudu, tizama mambo chungu zima. Khalaqa azwaji kullaha, na vote ameumba kwa pairs. Sema khalaqa zawj. Shapita muda, simama hapa, inshallah tuendelea kesho. Bihadha naktafi, wallahu alam.